Holela.
Shifting focus, the government has unveiled major reforms targeting cooperative societies and ginneries in a bid to revive Kenya's struggling cotton industry. Principal Secretary for Cooperatives, Patrick Kilemi, announced that the Cooperative Bill 2024, currently before the Senate, aims to root out corruption, mismanagement and cartels within the sector. The proposed law introduces term limits for officials and seeks to eliminate briefcase operators posing as cooperative leaders. Kilemi said mismanagement has caused many ginneries and cooperatives to collapse, discouraging farmers from cotton production.
Viwanda zilikufa, wakulima walilima pamba kwa wingi sana na hawakuweza kuuza, hakukuwa na mnunuzi. Hiyo ndio sababu iliyofanya hii ginnery kukufa. Lakini kwa saa hizi kama hii ginnery tu, ile tunafanya hapa ni uzalishaji tu wa pamba.
Societies ikiwezekana, serikali from national government and plus wa merge na county government waweze kuempower our societies, our farmers kwa mambo gani? Mojawapo ikiwa ni kwamba ziweze kuwekwa nguvu ili hii mbegu iwe ikiletwa kwa ndani ya society.
Thika Cloth Mills in the last 2 years has been engaged in supporting farmers countrywide, over 10,000 farmers, in making sure that they are able to grow the cotton, and the support has been mainly in seed.
Tumekuwa tumepata support kutoka kwa our partners. Siwezi sema hatujapata support kwa sababu hata tukienda kupeana seeds Thika, watu wa Thika wanakujanga kutusaidia na seeds. Imekuwa ikitusaidia wakulima na kudistribute seeds. Tuna distribute seeds kwa zile zone zinafanya zinamea pamba.
Moving on, traders at Gikomba